Leo VOA Mitaani inazungumza na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kuhusu adha ya kukatika katika kwa umeme katika baadhi ya maeneo. Ni hali ambayo imekuwa ikilalamikiwa na watu wengi, na hawa ni baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam ambao nimezungumza nao na kueleza kile wanachokiwaza kuhusiana na hii hali ya kukatika kwa umeme.
Mamlaka iangalie, kwa sababu tumeambiwa kuna umeme wa gesi unazalisha karibia 60%. Hii maji nasikia kuna watu waambie ukweli, kama maji hamna gesi ipo, lakini ukweli hatuambiwi, watu wanazunguka.
Biashara zimesimama vibaya mno kwa sababu umeme hamna. Tukiosha wateja hatuna umeme, tunaanza kuhangaika, tunakosa riziki za kuosha wateja. Kwa hiyo je, tunapokuwa tunamuosha mteja tunatakiwa tumbodrai, lakini umeme unakuwa hakuna Kariakoo, inakuwa ni shida, changamoto kubwa sana.
Kwa sababu kuna biashara nyingine sample zinahitaji umeme, kama zile kule zinahitaji masuala ya umeme. Mteja akija unamhitaji, anahitaji nini? Umeme. Kuna watu wengine hawana generator. Kwa hiyo lazima tulazimu nini? Uombe, uende uje kama hapo umuombe bwana nimtestie mteja kwamba kitu kiko sawa ili aende. Kwa hiyo walifikiria ile swala la umeme kwa kuhusu swala la Kariakoo.
Biashara zetu kama huku kwenye maduka, wateja hawezi kuona vitu, kwa hiyo hatuuzi kabisa. Umeona? Hii ni changamoto kubwa. Wengine wanategemea washone nywele ili wapate hela riziki na watoto wao, lakini inakuwa changamoto, umeme unakuwa haupo, kwa hawezi mtu kushonewa nywele, kwa hawezi kupata hela.
Tunachoomba kama kuna uwezekano, sio kama uwezekano ni upo, basi watubadilishie laini, wabadilishe laini, kwa sababu serikali inapata mapato kupitia katika biashara kama hizi.
Umeyasikia maoni ya wana Dar es Salaam kuhusu adha hii ya kukatika kwa umeme mara kwa mara. Ni hali ambayo imekuwa ikilalamikiwa kwa muda mrefu hivi sasa hapa Tanzania. Kutoka jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.